Ndaro. Yaani unaongea na bosi wangu huku umelala kama hivyo eti?
Tunaongea, huyu ndio alikuwa anaongea kama oh, kuja kumtembelea mwanangu hapa ni kosa. Yaani nishakuwa kama mimi ndo la kusemwa yani. Yaani mimi chochote kile mimi ndo la kusemwa tu. Si mimi sifai, yani kama ushasikia ile asiyefaa amefaa, yani mimi asiyefaa hafai.
Wewe usije. Wewe unakijua kitu gani kile au unataka kukimbilia tu?
Sasa ni begi nani?
Au unaenda basi kando.
Leta mwenye.
Hebu twende.
Acha! Unanisukuma nini wewe bwana mpaka tunashtuana. Kama mngetaka si mngekuja
Wewe ndio mtoto wa kiume, inabidi uangalie ni nini.
Njoo uchukue nani.
Wewe ushindi.
Haulishiki, isogeze tu na mguu hapa.
Sogeza wewe, ndio maana tumekuita.
Sogeza nilikague, mimi naondoka. Sasa mmekuja kuniitia nini?
Ndio tukushangae kwa sisi tulikuita uje kuliangalia au? Hebu nenda basi fungua.
Wewe nani ulirusha begi hapa? Shindwa.
Nini?
We Ndaro. Ndaro.
Mbona kana nasikia naita Ndaro? Wewe Ndaro yupi wakati Ndaro kashaondoka? Ndaro yupi unayemwita wewe huko nje ya geti?
Ndaro.
Oa.
Nani unayemuitikia kwa jeuri hivyo? Oya ndo nini?
Fungua Steve.
Nifanyeje?
Fungua kwanza.
Fungua ntevu. Akufungulie wewe, ulipewa nauli uondoke, umefuata nini?
Nitawaelezea kila kitu, fungua.
Utatuelezea?
Fungua kwanza tuongelee ndani.
Hamna. Ongelea hapo hapo huko.
Wewe acha ujinga, nikiongelea huko alafu msipolizika sinakuwa naishia huko huko. Wewe nacha niingie niwaelezee humo. Au kama inawezekana niingie nichukue tu begi langu.
Alokuambia ulirushe nani? Ulikubaliana na nani?
Oh, mbona kama kwako Steve, wewe fungua kwanza tuongee. Wa usigela tu tayari ushaanza visa hivyo. Eti wasigela ui, wasuboi.
Mimi unaniita usigele.
Au siboi.
Weka chakula hapo.
Nichupe chakula ngasha acha jinga simu.
Leta, leta. Imekuwaje Ndaro?
Ah, mimi usho tu.
Mieusho nini?
Sisi nimeenda pale kwa mtu ambaye nataka niende.
Ninge
Nafika pale nazingua simpati. Kwa hiyo nikachukua ile hela.
Haya.
Nikawa nacheza mchezo mmoja.
Aha.
Napanda basi naenda Mbagala, Mbagala Kawe. Mbagala mpaka ile imeisha.
Na nani? Twende, sawa.
Kwa nini
Hii shida imerudi tena. Hapana, kwa kweli siwezi.
Na bado watatujazia watu ko. Kama ndo tabia yenyewe wameanza kurusha na mabegi na wao wataanza kuruka sasa.
Msimuulize sana bwana.
nichukue?
Umekuja kufanya nini?
Mtu kachoka, msimuulize hivyo.
Sasa ngoja nichukue begi langu bwana. Kwani ngoja kwenu? Ish, ngoja kwa mwanangu.
Mwanao yupo?
So mjui mwanangu. Nyie ndio mkoa wanangu, singewaita nyie hapa dirishani. Mimi nimeita mwanangu.
Songa.
Nakuja ofisini kwa mwanangu kazini kwake. Sasa kwani sina mfanyia kazi hapa au?
Twende.
Kwa mdomo wewe naye. Oh, Steve. Hebu shika hivi. Sikia wewe ukiweza kuvipanga hivi jamaa, mimi nikabaki hapa huo mzigo wako mwanangu.
Utanipa hii ni Infinix Hot 6 Pro Plus.
Mimi peke yangu mimi havinielewi ndugu yangu. Yaani bila hapa kutumia tu gharama. Ngoja tu ni risk. Nikibaki unachukua hiyo mzigo.
Hautoi betri, nabaki na hili linalo ili betri lake zuri linalokaa na chaji.
Eh. Serious.
Sema unyama kembamba. Rangi yake wa rangi zake ndo zinanichanganyaga kali.
Kwa nibaki.
Hot 6 Pro Plus nikiimiliki au ikishindikana Ndaro niondoke mimi ubaki wewe.
Sawa. Yaani baki ila kubaki na vipi pala mimi peke yangu. Ah, leta kwanza simu, leta simu.
Oe, si mwanangu speaker yake nzuri kudadeki sound ngoja.
Sound yake noma hiyo, JBL.
Sound yake ni ya JBL. Sound yake ni ya JBL, hii ni Infinix Hot 6 Pro Plus. Ah, wametisha.
Leta simu. Leta Steve, acha.
Ngoja nioshe vyombo nikimaliza basi nakugea.
Acha oshe vyombo Steve au acha ujinga tena. Steve, acha ujinga wa leta simu.
Sasa shida nini?
Ewa nitakuzibua na wewe, leta.
Ngoja nikae kae nayo basi.
Ah, bana ukiweza kunibakisha hapo unakaa.
Unaona watu Naam. Nilikuwa nabeba maji hapa naangalia kama
Hem, subiri kwanza.
We nini?
Mimi nimechoka kubishana naye kila siku. Kwa nini unamwendekeza yule mtu eh? Si alishaondoka? Mimi siwezi kukaa na yule mtu. Siwezi shida jamani. Siwezi. Eh?
Mke wangu, hivi ni mara ngapi niwe narudia hili neno kwamba mimi ndo mtu wa kwanza na wa mwisho maamuzi humu ndani? Eh? Kwa nini kila siku nakuwa mimi narudia neno hilo hilo tu moja?
Kawaida iko wapi? Ina maana mimi wewe uko radhi mimi mkeo nikose furaha kwa sababu ya kile kijitu kimoja kile ambacho hata hujui kimetoka wapi? Kweli? Hapana. Ah ah.
Mke wangu, nisikize nikwambie kitu. Kama ninavyokuambia kila siku kwamba mimi ndo mwenye nyumba humu ndani na mimi ndo nayeongoza hii nyumba.
Ndio iongoze sasa, uongozaji wako uko wapi? Mtu anatoka tu alikotoka huyo anakuja. Haya, huyo hapo. Bado unampokea, unamdeke. Aisee, hivi ashawahi kuja ndugu yangu hata mmoja siku yoyote hapa bila taarifa? Eh? Ashawahi kufika hapa bila taarifa na ukampokea? Kwa nini unakuwa hivyo? Au ni ndugu yako mimi sijui? Hem, nielekeze basi nijue moja.
Sasa mimi udugu mimi naye unatoka wapi? Nisikize nikwambie, mtu sio nyau. Unaweza ukashangaa labda leo anasaidiwa au sio? Kesho unaweza kuta labda anatokea tu hata bahati mbaya naye akatusaidia sisi.
Kwa hiyo wewe unawalea, si ndio eh? Atusaidie kitu gani yule? Zaidi ya kutuletea matatizo humu ndani. Sisi tunataka wafanyakazi wawili au mmoja?
Nisikize nikwambie, mimi ndo mwamuzi wa mwisho humu ndani. Sawa? Na ile neno kila wakati mimi nalirudia. Sawa? Nisikilize mimi. Wewe tulia, mimi nitaongea naye na ataondoka. Na kwa nini kwanza aje bila mimi kujua? Mimi si nimeshampa dina ule aondoke yule.
Uongee naye wa nini? Ni swala tu la kumfukuza. Bwana, mimi sitaki ukae ndani kwangu. Unaongea naye wa kazi gani? Bwana, nisikie nikwambie. Utachagua aidha yeye ndo abaki humu ndani au mimi nibaki humu ndani. Sawa eh? Nimemaliza.
Husna, mke wangu. Kijana, ni kitu gani kilichokurudisha nyumbani kwangu kwa mara ya pili?
Ah, umenistua kudadeki. Ah. Mtu unakuja hutaki kujua huyu mtu labda siku chache ambayo tumetengana hayuko nyumbani, ameshindaje, alikuwa anakula nini, anakunywa nini, eh? Vitu gani anapitia huko, kitu gani kimenisibu, ni majanga gani, hutaki kuyajua. Unakuja moja kwa moja, ni unaanziaga mwisho baada ya kuanzia mwanzo. Wewe unaanzia mwisho kabisa tu kwenye suluhisho, kwenye solution, uanzie kwenye chanzo sijui nini. Moja kwa moja nataka ujue kilichonirudisha. Sio vizuri. Uliza kwanza mtu ujue ni kwa nini. Eh? Ujue basi. Haya ni maisha tu tunapita. Mtu eti wewe umekuja kinachokuleta kwangu nini? Haya, nani ana kwake? Ah, mimi kwanza kuangalia hivi juu mimi mwangu anumiza usoni. Wewe ongea nitakuwa nakujibu hivi hivi.
Sikiliza kijana. Nilitoa nauli yangu na nikakukabidhi wewe kwamba uende nyumbani kwenu. Hivi unahisi mimi labda ni ndugu yako kusema nimechukua hela na kukukabidhi wewe kwenda huko unapotaka kwenda? Au jukumu lako hili linanihusu mimi chochote? Kijana, kitu ambacho natakiwa nikukumbushe. Humu ndani niliyemwajiri ni mtu mmoja tu ambaye ni Steven Moses. Wewe sikufahamu wala sikujui. Kwa nini unang'ang'ania nyumbani kwangu?
We, kwani mimi kuna siku ushai kusikia nimeongea nasema kwamba na mimi nimeajiriwa? Kila mtu humu ndani sana anajua wewe mwajiri ule.
Jamani, mbona mimi nishaikubali hiyo kwamba mwajiriwa ni yule mwenzangu peke yake? Taka mimi nimekudai hata mshahara. Mimi si hapa tu, changu ni kula tu. Nikila na kunywa. Tayari napiga kila aina ya kazi. Hiyo yenyewe muioni, nyinyi mnaona upande mmoja tu. Mnaona upande mmoja. Amuone ninavyojituma, ninavyochakalika humu ndani.
Ndaro. Yaani unaongea na bosi wangu huku umelala kama hivyo eti?
Tunaongea, huyu ndio alikuwa anaongea kama oh, kuja kumtembelea mwanangu hapa ni kosa. Yaani nishakuwa kama mimi ndo la kusemwa yani. Yaani mimi chochote kile mimi ndo la kusemwa tu. Si mimi sifai, yani kama ushasikia ile asiyefaa amefaa, yani mimi asiyefaa hafai. Mambo gani ya kitoto tunafanyiana?
Wewe umelichukuliaje?
Ah. Mimi nimemwambia mimi nakuja hapa kucheki nyumba za kupanga, nataka chumba cha kupanga. Mnitafutie chumba humu ndani, mimi nakuwa nalipa kodi.
Ayo utakaa
Steve, kwani nyumba yako sinaongea na mwenye nyumba? Mimi nataka chumba cha kupanga bana. Mimi sitaki kupanga sehemu nyingine. Mimi naipenda hii nyumba.
una akili kweli wewe? Haya, hebu ongea haraka haraka, umechoka uende ndani ukalale.
Ah, mimi nishamuelezea vizuri kila kitu. Unasikia wenzako wanajua kule ndani, nimeshawaelezea kuhusu ile hela. Mimi nimetoka hapa nikapita sehemu kwanza nikala. Nilivyokula nimemtafuta yule mtu ambaye anataka mimi nini nika nakumbuka Steve, nikatoka hapa nikachukua boda boda. Nilivyochukua boda boda nikaenda. Nilivyoenda pale kipindi naenda nikashuka iko hapa karibu na flyover. Nilivyoshuka sasa nikafika ni vumbi, nimechoka maana nilitoka mdogo mdogo. Sasa ile kutembea nikawa nimechoka zaidi. Kwa hiyo kwa vote vile ile hela lazima uile, kwa sababu tayari hela ishapungua kulipa loji uongo. Nikaweka chukua hela nikampa konda ya ruti 8. Kawe Mbagala, Mbagala Kawe, nikachukua begi kama mimi nikalala. Kwa hiyo wanachukua gari wanaitoa Mbagala mpaka Kawe, wanashusha bia, mimi nabaki. Tunarudi tena Kawe. Mimi nipo tu siti ya nyuma.
Hebu acha upuuzi wewe.
Tunarudi tena Mbagala Kawe, Mbagala hadi hela ikaisha. Kwa hiyo na siku nikawa nimeisha. Kwa hiyo ikabidi nilale kwenye gari.
Lakini story yake inasikitisha ujue. Hapa ndo maisha hayo.
Wewe Steven, nisikize nikwambie. Haya masuala ya kusikitisha au kutokusikitisha mimi hayanihusu kitu. Ninacho hapa nyinyi ni dakika 5 tu. Sawa? Nikienda ndani, nikija hapa nisije kumkuta mpumbavu yoyote hapa. Sawa? Hakikisha huyu mjinga mwenzio anaondoka humu ndani.
Wewe ondoka. Ondoka hapa, panya hukamati.
Shikamoo.
Wewe mimi nioshe vyombo umenisimamia hapo. Wewe umekuwa nani wewe? Ondoka hapa.
Mama mdogo ameniagiza naomba chumvi.
Unasemaje?
Mama mdogo ameniagiza naomba chumvi.
Wewe, hichi sio kituo cha msaada. Anaomba chumvi kaiweka. Sasa hivi una miaka mingapi wewe?
18.
18. Mamako mdogo ana miaka mingapi?
22.
Ndo ana shida na chumvi, si ndio? Hana hela ya chumvi. Mpaka aje, wewe nishakustukia wewe. Una shida na mimi au una wewe zungumza ukweli. Ushaniona wewe? Hebu njoo basi.